Leo tarehe 27 mwezi wa 10 2024, katika maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi ni siku ya sekta za mifugo, uvuvi na lishe, ambapo katika siku hii mgeni rasmi alikuwa ndugu Abdul Mhinte ambaye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo. Katika ziara yake mkoani Katavi, ndugu Mhinte amezindua josho la kuogeshea mifugo sambamba na kukagua banio pamoja na bilika la kunyweshea mifugo, akiwa ameambatana na katibu tawala wa mkoa wa Katavi Bwana Albert Msovela na wataalam kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi pamoja na mwenyekiti wa chama cha mazingira na ufugaji wenye tija Bwana Jeremia Wambura. Pamoja na kuipongeza serikali kwa usimamizi mzuri wa miradi ya kimaendeleo, ndugu Abdul Mhinte alisema,
Mapanga hoye! Ufugaji hoye! Ufugaji hoye! Naam, nashukuru sana. Rais, nashukuru sana kwa ukaribisho wako kwenye eneo hili la mkoa huu. Lakini pia niwashukuru wataalamu wote ambao mmeongozana na sisi na wananchi wote na wafugaji wote ambao mmefika kwenye hili tukio la leo. Mimi binafsi kama msimamizi wa sekta ya mifugo tunafurahi sana tukiona shughuli zote ambazo zinatendwa na serikali katika ngazi mbalimbali kwa ajili ya kuona kwamba mifugo inaendelea kuwa ni eneo zuri kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Kilichonifurahisha zaidi, bila kupoteza urefu, bila kuweka hotuba ndefu, kilichonifurahisha zaidi ni kuona wadau wa sekta ya mazingira wako hapa. Nilipoona hawa nimefarijika sana kwa sababu mifugo inatazamwa kama kitu ambacho kipo kwa ajili ya kuharibu mazingira. Sasa uwepo wa wadau wa sekta ya mazingira imekuwa ni fursa ya kuonyesha kwamba mifugo na mazingira ni vitu vinavyoweza kuchangamana, tukaendelea kutumia mazingira na huku tunapata mifugo pia. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo uwepo wa watu wa mazingira imekuwa ndio kivutio kikubwa kwenye shughuli ya leo. Pamoja na hayo, labda nitoe shukurani kwa kama ilivyotolewa hapa na mfuko huo wa dunia wa masuala ya mazingira ambao umesaidia kwenye kufadhili ujenzi wa mradi huu. Ni mradi wa aina yake na ningetamani kuwa na miradi ya namna hii pengine maeneo mengine nchini, hasa kwa sababu yanaweka mifugo na mazingira kuwa ni vitu vinavyoweza kuishi na kufanya kazi kwa pamoja.
Naye katibu tawala wa mkoa wa Katavi aliishukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi akisema,
Kwa hiyo sisi kama mkoa tunaishukuru sana Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi ambao mmeona ni vizuri mkashiriki pamoja na sisi katika maana ya maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, kwa maana ya kuendeleza yale mambo muhimu ambayo yanafanyika katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo tunakushukuruni sana wizara na tukushukuru sana naibu katibu mkuu kwa kuungana nasi mkoa katika shughuli hii ya wiki ya Mwanakatavi.
Zoezi halikuishia hapo. Pia ndugu Mhinte alitembelea mabanda katika uwanja wa maonyesho na kugawa maziwa kwa watoto, ikiwa ni ishara ya kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa ajili ya kuboresha lishe. Mbali na matukio hayo, pia katika viwanja hivyo wananchi walikula nyama choma kwa ajili ya kuhamasisha ulaji wa mazao ya mifugo.